Sasa hivi wewe ukihitaji kumjua kipawa wapi, nenda ka Google, kwa sababu kichwa chako kigumu kama ngoma.
Kama mimi.
Sasa kila siku nikikutajia majibu ukiwa unasahau, kumbukumbu unapoteza. Sasa hivi majibu yatafute mwenyewe.
Sawa. Ndio.
Ni kama ile.
Ikagonga pale.
Ushanielewa? Hayo matukio yote haoni. Chagamba asije kuwa mambo ya Digea yule akawa haoni uje. Digea yule alipokuja Manchester United yule alikuwa haoni mbali uje.
Alikuwa ni mbali anaona.
Sikia blaza, Yani nipoze koo kwa jinsi nilivyokuwa nashangilia magoli.
Ngoja kwanza.
Poza koo, yani leo utulie, kesho kamsumbue Chagamba.
Kwa kumbe wanakutuma usumbue.
Yani mimi wakiangalia kama mkubwa alipata bahati kuwa na jumba la dhahabu.
Ndio.
Umeona ndo kachekelea Suluhu. Sisi hatuna jumba la dhahabu inakuwaje?
Kwamba lazima
Lakini ya pili mimi nakutajia Chagamba. Mechi ya Mashujaa na Azam.
Hiyo. Hiyo mimi nitakuweka ya kwanza hiyo.
Damu zitamwagika. Mchukue huyu.
Mchezaji achukuliwe.
Huyo ndugu yangu. Kwa hiyo alichokiongea engineer ni sawa, kwa sababu kama sasa hivi anapokea lawama, si ndio? Alafu watu wanamkataa, bora aongee ukweli. Hili kama anapokea lawama hazikubali. Usibabaike na TRA, usibabaike na Azam, usibabaike na JKT. Shanaelewa? Yanga bora. Mambo unaanza juu kwa viongozi.
Wao kama wao.
Yani kuna baadhi ya viongozi sasa hivi wanajitoa.
Kwa nini Miraji wanatumia neno baadhi?
So wote, kuna wengine sio wanatupigisha shoti bwana, sio wametupigisha shoti dabi, sijui unanielewa. Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Naitwa kwa Mbiku hapo. Waziri Junior.
Waziri Junior tena.
Naitwa Airport. Kuanzia juzi. Juzi wananiita Waziri Junior. Kwani nimefanana naye?
Waziri Junior.
Ila unatembea nikambane vipi Simba? Chagamba, Etienne sio kocha ambaye wa kuomba kukutana naye kila mara. Anaweza akakuaibisha dakika yoyote alafu usiamini. Ushanelewa? Na hata ukirudi nyuma miaka hiyo ya nyuma. Ushanelewa? Yanga alishawahi kuchukuaga ubingwa akiwa na pointi moja mkononi, mbele kuna michezo kama 9. Yanga akawa bingwa. Au ulirudi hivi.
Ngoja. Sasa sikiliza, jana Julio alikuwa anapewa pole, anamwambia mimi usinipe pole sijafiwa.
Ukimkumbuka Chama, mambo anayofanya, kila ukitaka kumkandia Chama unajikuta wewe ndio ulikuwa unaongoza kwenda kubandika picha za Chama kwenye mistimu.
Karibu Touchline inayoruka kutoka hapa stesheni. Nikukumbusha kwamba tuko na KingBet ambao hawa wanakupa shilingi 2000 utakapofungua akaunti yako mpya ya KingBet, lakini pia utakapowekeza shilingi 1000 na kubetia ama kubashiri kwenye mpira wa kikapu pamoja na mpira wa miguu, utaingia kwenye draw ya Butua Kabuku inayokuwezesha wewe kujishindia TV, bajaji, pikipiki pamoja na friji. Bila kusahau ya kwamba tuko na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba ambao haya lengo lake kuu ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi kama vile mafua na vinginevyo, bila kusahau ya kwamba wanakusaidia kutoa taka mwili pamoja na sumu mwilini. Waone Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, X Factor Finest Online. Amejaa mwenyewe kwenye kamera. Unajua huku kwenye kamera Miraji mtu akikuangalia anakuona bonge la mtu. Ndio maana juzi sijui tulienda wapi akasema mbona kwenye kamera anaonekana kama mstaafu.
Kwa mwanetu pale Kariakoo pale.
Unaonekana kama mstaafu afu ukionekana hapa kawaida ile Che Guevara, Umoja wa Mataifa.
Ha? Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev, Ibrahim Traore, Che Guevara, sina Diego Armando Maradona, Alex Ferguson, Shabani Kisiga, Malon, sijui unanielewa, Elie Mpanzu.
Kwema. Ndio. Ndio. Alex Ferguson, Malon, ndio. Elie Mpanzu.
Naitwa kwa Mbiku hapo. Waziri Junior.
Waziri Junior tena.
Naitwa Airport. Kuanzia juzi. Juzi wananiita Waziri Junior. Kwani nimefanana naye?
Waziri Junior. Wala hata. Hauna hata chembe ya kufanana Junior.
Sijafanana naye. Ana uchebe uchebe kimdogo.
Hana. Hana kabisa.
Chagamba. Sasa mbona ananiita Waziri Junior?
Kwa hiyo wanakuita Waziri Junior.
Juzi kuanzia juzi. Mimi nipo kwenye harakati zangu Waziri Junior. Jamani mimi mara moja tumekupa hilo.
Unahisi kwa nini wanakuita Waziri Junior?
Sijaelewa.
Kwa sababu ufanana naye.
Sijapata muda wa kuwauliza zaidi kwa sababu nilikuwa ni polisi. Lakini nitawauliza.
Utawauliza
Na bila hata kuwauliza jina lenyewe nimelipenda kwa sababu zuri.
Waziri Junior. Amelipenda Waziri Junior waliompa wajue kabisa kwamba kalikubali, lakini nikwambia kwamba tunaendelea kuwachangia watoto yatima na sasa hivi tuko katikati ya muda ambao tulijiwekea, ilikuwa ni miezi mitatu, lakini sasa hivi tumemaliza mmoja na nusu, na nambari ya kuchangia ni ile ile 0769 43 49 67. Hiyo ni Vodacom ama M-Pesa, jina la usajili Miraji Hamisi mara moja. Miraji, wakati nafika hapa nimekusikia unamlalamikia Kasari.
Oyo.
Nani Kasari?
Chagamba. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kasari ana matukio ambayo ya kujirudia.
Matukio ya kujirudia. Kama yeye pia hayo.
Unajua Chagamba, mimi Kasari namkubali sana. Sana sana sana.
Hivi ulimpaga jina gani vile?
Chilaveti.
Chilaveti. Alikuwa golikipa wapi?
Namkubali sana.
Chagamba wewe janja.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa. Wewe janja.
Wapo wengi wanaangalia kama
Sasa hivi wewe ukihitaji kumjua kipawa wapi nenda ka Google, kwa sababu kichwa chako kigumu kama ngoma. Sasa kila siku nikikutajia majibu ukiwa unasahau, kumbukumbu unapoteza. Sasa hivi majibu yatafute mwenyewe.
Ndio.
Umeelewa bwana mdogo?
Ndio. Chilavert.
Sasa ana matukio ya kujirudia.
Yepi hayo?
Chagamba, umeona ngoma ya jana aliyopiga Mgunda ile?
Ile besera ile.
Chagamba, tumefungwa goli kama lile na Pamba.
Ile free kick.
Umeona? Na TRA Arusha walipiga mashine kama ile.
Ikagonga pale.
Ushanielewa? Hayo matukio yote haoni. Chagamba asije kuwa mambo ya De Gea yule akawa haoni uje. De Gea yule alipokuja Manchester United yule alikuwa haoni mbali.
Alikuwa haoni mbali, anaona karibu. Chuma ikipigwa mbali.
Kwa sababu gani? Yule Mgunda mbona alipata ya karibu? Tena ilikuwa ya hatari kuliko ile ya mbali. Chilavert akafanya ubaya ubwela, uliiona?
Akaitoa ile.
Akaipangazi. Depu. Dabi.
Dabi ile.
Kapiga mashine hapa akaipangazi.
Hapa na hapa,
Sasa mimi najiuliza, mbona karibu kuna matukio ya hatari? Mbali sio matukio ya hatari.
Lakini anakuwa
Mbona mbali tafsiri ya haraka yanakuwa matukio ya hatari, afu karibu sio ya hatari. Chagamba, madaktari au viongozi wa Simba wakamkague macho yule.
Anza kao ni mbali.
Inawezekana akawa aoni mbali afu anachukulia poa, alafu hataki kuongea ukweli, umeona? Alafu watu wakachukulia labda kawaida. Njeko alikuwa anapiga tu baada ya kumjua De Gea aoni.
Hapa na kule.
Njeko akipiga karibu anamkuta De Gea anacheza. Akipiga mbali mpira uwapo amekula nguzo akaona huyo haoni.
Huyo akumsogelea hapana.
Basi eti Njeko akifinya tu akilala kaweka kule, De Gea kalala huku.
Pigia mbali. Imo.
Sasa mimi nakwambia Kasali wakamkague macho.
Alafu mimi atonifurahisha kishagonga besera anashtuka huyo.
Alafu jana kanifurahisha. Kasali kanifurahisha sana. Jana kidogo alikuwa anaongea.
Alikuwa analalamika ile.
Jana ukali ulikuwepo.
Ndio.
Kwa Masinde, kwa Taribo West ukali jana ulikuwepo. Chagamba, umemwona Masinde?
Nimemuona Masinde Veda.
Kama Lucio.
Lucio wapi tena?
Brazil hiyo, Inter Milan hiyo, mwanamume hiyo.
Okay.
2002 Chagamba wewe bado janja. Huyo Lucio the Brazilian ndo kama jana Masinde anamwambia tule brother nifanyaje, anamwambia sogea juu kidogo bwana mdogo. Nenda kushoto, nenda kulia. Mimi nakwambia Chagamba. Mimi nakwambia Chagamba, yani mimi rai yangu mimi kwa viongozi wa Simba.
Ndio.
Chagamba, utulivu sasa hivi unauona. Ubora wa Steve Barker unauona. Ubora wa wachezaji unauona. Chagamba unaanza juu kwa viongozi.
Wao kama wao.
Yani kuna baadhi ya viongozi sasa hivi wanajitoa.
Kwa nini Miraji wanatumia neno baadhi?
So wote. Kuna wengine sio wanatupigisha shoti bwana. Sio wametupigisha shoti dabi, usitaki tufufue makaburi bwana. We dabi mitego yote tumeweka vizuri. Kuna kiongozi mmoja akaenda kuchomoa mwanangu, haya rafiki yangu. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Unajua Chagamba, kipindi ambacho sisi tunaongea ukweli, tafsiri zilikuwa mbaya sana.
Ukweli kuhusiana nini?
Kuhusu viongozi watutengenezee Simba yetu, kuhusu viongozi mshikamano, kwa sababu tunajua wao wakishikamana Simba inapata utulivu. Walikuwa wanatuona sisi kavu mamluki, lakini angalia hao ambao walikuwa wanatuona sisi kavu na mamluki, wao ndo wanaongoza kucheza misondo ya King Faida.
Wao ambao walikuita nyewe mamluki.
Mamluki. Tunakula mzigo. Mi Chagamba, Simba akiua familia yangu mimi hainitupi. Kweli mimi nakwambia. Na mwanangu mmoja anaitwa Bruno ipo China huko.
China.
China. Afu mnyama Bruno Kutoka China.
Bruno kutoka China.
Huyo mnyama akiua tu mara moja kunywa soda hiyo. Na familia yangu hapo. African Joy. Mnyama akiua tu Blaza Ali kaenda hewani.
Wacha wewe.
Mara moja kula kidali. Mi mnyama akiua ndo nina maisha mazuri kuliko mnyama akifungwa. Mimi ndo nakwambia ukweli sasa. Sasa naombaje mimi mnyama afungwe? Hapo ndugu yangu Hilary bado hapo hajafanya maubaya ubwela. Brother Anthony kutoka United States of America. Afu ana longolongo. Huyo Anthony wewe mwenyewe unatuma message brother asante. Mnyama akiua. Alafu unasema eti we brother mimi mnyama akiua. Abduli Broiler anapiga teke.
Jana
Mnyama akiua Abduli Broiler anapiga teke.
Ashachoka. Miraji.
Mi familia yangu mwanangu mnyama akiua ana longolongo.
Sasa Miraji jana.
Na sister yangu anaitwa Mama Joshua. Huyo Yanga, ila mnyama akiua blaza, hebu poza koo kesho Chagamba ukamsumbue. Yaani huyo Yanga. Lakini mnyama akiua unasikia blaza, yani nipoze koo kwa jinsi nilivyokuwa nashangilia magoli. Poza koo, yani leo utulie, kesho ukamsumbue Chagamba.
Kwa kumbe wanakutuma usumbue.
Yaani mimi Yaani mimi zile pigo zangu anajua kama vile si unajua mimi kama Chama.
hapa ndo nimeanza kuelewa. Alafu jana nimeona sasa ngoja
Jana Chama mpira alipotuliza akafanya hivi.
Jana bwana bila jana.
Unajua Chama kama yani, unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Unajua Mwenyezi Mungu hii dunia alivyoiumba Chagamba, yani kaiumba Chagamba kwenye ubora mkubwa sana Chagamba.
Hapa tunaenda kwa Chama au tunaenda kwa nani kwanza?
Nisikilize, shida yako wewe ndio hiyo Chagamba. Mwenyezi Mungu hii dunia kaiumba kwenye ubora mkubwa sana. Na ukitaka kuamini Mwenyezi Mungu hii dunia kaiumba kwenye ubora mkubwa sana Chagamba, angalia jana Chama jinsi alivyokuwa anacheza. Unajua Chagamba yule Julio, ingawa ana maneno ya kukera, ana maneno ya ukali, lakini ubora wa Chama alikuwa anaujua. Kapoteza step kidogo tu, mchezaji bora akaenda kukuonesha. Acha lile goli la kwanza, Chama alikuwa anasukumwa. Mbona asiwe free kwenye eneo lake. Ushanielewa? Unanielewa?
Ndio.
Wale walivyoongeza viungo ambao wa kushambulia na kiungo mmoja wa kukaba dunia, si ndio? Wakawa wanaondoka kwa idadi ya watu wengi.
Wakapata waziwazi.
Shasoma? Ehe. Libasse, Aniseti, si ndio? The Brazilian Nyuma Ema. Sijui unanielewa? Yusuf Kagoma mtu chuma. Sijui unanielewa Chagamba? Chama baki free.
Ah, yani hao wengine wapambane mtu na mtu.
Chama baki free. Nenda kwenye maeneo yako, ashakuruhusu. Ndio kosa kubwa alofanya Julio. Ushanielewa?
Akamwacha uhuru.
Sasa ndo narudi pale pale, Mwenyezi Mungu alivyoiumba hii dunia kwa upendeleo mkubwa sana. Yaani Mwenyezi Mungu sisi binadamu alivyotuumba vile vile Chagamba, yani katofautisha kwenye akili. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawapa akili nyingi sana. Wapo watu Chagamba wanajua kunusa hatari ya mbali sana. Umeona?
Ndio.
Na wapo watu Chagamba wanajua kuizuia hatari hata ikiwa ya mbali sana. Umeona Mwenyezi Mungu alivyotuumba?
Ndio.
Yaani huyu anaweza akanusa lakini hawezi kuzuia. Lakini huyu akishambiwa hatari anazuia kwa muda mfupi sana.
Anazuia.
Ndio kama mchezo wa mpira. Akili ya Mpanzu haiwezi kufanana na Chama.
Ndio.
Umeona? Akili ya Chama haiwezi kufanana na Maema. Lakini Mwenyezi Mungu Chama akamzidishia.
Sawa, mimi nilijua unakoelekea ndo huko.
Umeona Mwenyezi Mungu dunia alivyoiumba hiyo.
Ndio.
Umeona?
Wachezaji alivyowaumba.
Ndio maana kwamba Mwenyezi Mungu dunia kaiumba Chagamba, yani kwa ubora mkubwa sana. Yaani kila kitengo ambacho Chagamba utachokigusa wewe, watu hawezi kutofautiana.
Sawa, jana
Yaani watu lazima watofautiane. Hawawezi kuwa pamoja.
pamoja.
Ndio the Brazilian.
Sawa, mimi nilijua unakoelekea ndo hapo.
Sasa lile chuma la pili alifanya kama Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho kuna goli moja aliwafunga Chelsea Champions League. Chagamba kipindi kiko tayari akili ilikuwa kidogo ipo timamu.
Mwaka gani?
Ai, kumbe janja bado. Yaani hata goli Ronaldinho Gaucho anakata kiuno anawafunga Chelsea hujaliona?
Mwaka. Mwaka, yani mwaka. Mwaka.
Alisimamisha mpira faka anamfanyia hivi John Terry.
Ni nani?
Si unaelewa? Hapa akapeleka pembeni Peter Cech anafuata John Terry. Kwa nini ukusogea? John Terry akasemaje? Nilijua refa kapiga kipenga mpira usimame. Kwa sababu yule mwanamume alisimamisha mpira John Terry na Ricardo Carvalho akajuaje? Refa akapiga filimbi ule mpira kwanza usimame.
Mbona kasimama?
Gaucho huyo ndo jana Chama. Ule mpira kwanza alivyoutuliza Chagamba. Alafu ni the Brazilian sio alitaka kufanya nini Chagamba? Mimi nakuta mpira unatoka kwenye kamba unarudi ndani.
Ah, ule haujarudi ule ulishia kule kule. Ngoja. Sasa sikiliza, jana Julio alikuwa anapewa pole, anamwambia mimi usinipe pole sijafiwa.
Ulirudi hivi. Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ukienda kusomea ukocha kwenye nchi ya Uholanzi, unajua manchi yanatofautiana, lakini ukienda kusomea ukocha kwenye nchi ya Uholanzi, kichwa cha habari, kocha ni mzazi.
Ndio. Kocha ni mzazi. Sawa? Ni mzazi.
Kocha ni mzazi.
Ndio.
Maneno anaongea Julio, hata mimi siwezi kuongea.
Kwa nini?
Yaani mimi mshabiki, yaani siwezi kuongea kwa kukosea heshima mashujaa, hata kama nimewapita vipi. Ushanielewa? Kwa hiyo Julio tunamtafsiri kama changamoto kwenye ligi yetu. Watu kama wale lazima wapatikane, kuna kitu wanakijenga, kuna kitu wanakinogesha. Lakini kwa daraja alikuwa nalo Julio, kwa taasisi anayofundisha sasa hivi Julio, Chagamba, maneno anaongea ni mbingu na ardhi, yani haviendani kabisa.
Lakini uone kama ananogesha.
Wala sio kunogesha, sio kunogesha. Haoneshi kama yeye ni mzazi. Unajua kocha ni mzazi. Ushanielewa? Kuna kipindi wachezaji wanaweza wakatoka kwenye mchezo. Sasa kuna yale maneno ambayo unatakiwa uongee kwa lugha mzuri kuwarudisha kwenye mchezo. Ushanielewa? Alafu kuna maneno unatakiwa ukawafichie wachezaji wako ukiwa kwenye maiki ya Chagamba. Alafu kuna maneno kwenye chumba cha siri unaongea na wachezaji wako.
Ndio.
Ushanielewa? Ferguson alikuwa mkali sana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Roy Keane anakwambiaje? Yaani Manchester United tukiongozwa goli moja au goli mbili kwa timu ambayo tumeizidi. Yaani kipindi cha kwanza kabla hakijaisha, yaani akili yote ipo vyumbani. Huyu babu leo tunaenda kumueleza nini?
Anazungumza nini leo?
Huyu babu leo tunaenda kumwambia nini huko vyumbani?
Ushasoma? Lakini ukimwangalia uwanjani, ukimwangalia kwenye maiki ya Chagamba unaweza kumuona poa. Sasa ule ndio uzazi. Ushasoma? Lakini Julio kwa ukubwa aliokuwa nao, umeona kwenye kucheza mpaka kwenye kufundisha anatakiwa abadilike sana. Mpira sasa hutaki vile.
Mimi ndo kocha aliyenifundisha kusema kwamba wale wana miguu miwili.
Lazima heshima iwepo. Lazima leo hii umeona yule Steve Barker yule. Umeona yule Steve Barker yule. Yule Steve Barker yule mashujaa unajua ya naweza kusema haijui.
Ndio.
Si ndio? Lakini ukimpa maiki hapa Steve Barker aizungumzie mashujaa, unaweza akasema mashujaa kashaifundisha. Atakwambia timu mzuri, walikuwa pazuri hapa, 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 hapa. Sijui unanielewa kwa sababu gani? Chagamba yule kasomea Uholanzi. Katika moja ya mafunzo yake yule Uholanzi kapita. Sheria ya kwanza Uholanzi ukaenda kusomea ukocha. Kichwa cha habari, ukocha ni kama mzazi, yani ni mzazi. Unaanza kwanza kupewa lile somo kwanza. Mchezaji anapotoka kwenye mchezo, mchezaji anapokuwa kwenye mchezo, nini uongee naye mpaka kwenye maiki.
Sawa.
Mimi nakutolea mfano mdogo. Mimi nimebahatika kwenda South Africa kwenye mji wa Johannesburg na nimebahatika kufika kwenye kituo kikubwa sana. Umeona? Cha Stars Africa au Africa Stars. Ndio kituo kikubwa sana, wametoka hawa kina Maema, umeona wakina Mudau, wachezaji wakubwa sana wametoka pale.
Ndio.
Chagamba, wewe mwenyewe ulikuwa shahidi. Watoto lika la Abduli, miaka 7, miaka 8, miaka 6. Si unaona walikuwa wapo darasani wanafundishwa kufanya interview.
Ndio, yani namna ya kuzungumza na media, namna ya kuhojiwa
Yaani wanafundishwa. Sasa kama anafundishwa mchezaji, kocha inakuwaje?
lazima ufundishwe. Sawa, Miraji.
Chagamba.
Jana nimeona mnaanza kuwasema Yanga na zile video zao za chama kweli, yani mambo yaliyopita ndio mnazungumza sasa hivi.
Wasema vipi?
Si ile chama tunaye tunatamba naye.
Chama tunaye?
Tunatamba naye.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Yaani lazima muirudishie.
Chagamba.
Haina makosa.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Unajua Chagamba, unavyomzungumzia Chama kwanza,
Yani mimi nazungumzia vile ambavyo wao walimpokea ndio mnazirudia zile video leo. Kwa nini?
na wanashindwa kumtukana kwa sababu kila ukimkumbuka Chama mambo anayofanya, kila ukitaka kumkandia Chama unajikuta wewe ndio ulikuwa unaongoza kwenda kubandika picha za Chama kwenye mistimu.
Yaani ndio liko
Kila ukitaka kumkanda Chama, tuna video yako ndio ulikuwa unabandika
umeshika jezi ile chama JR.
Chama JR. Basi unabaki.
Hamna namna.
Hamna namna. Chagamba, hii ni nuru tumeletewa kwenye ligi yetu.
Sawa Miraji. FA weekend hii nakutajia Coast na Singida, Mashujaa na Azam, JKT na Young African.
Ndio.
Wewe unacheza na TRA Chobwedo, Babu Anelka.
Sema the Brazilian.
Nani sasa hapa?
Sema the Brazilian.
Sawa, Simba anacheza na
Unacheza na TRA. Sema the Brazilian na TRA.
the Brazilian na TRA.
Simba sasa hivi waite the Brazilian.
Chobwedo.
Ramadhan Chobwedo. Chagamba.
Hizo show tunazitaka.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Kwa timu yoyote sasa hivi inayokutana na Simba, Chagamba, wanakubali kwa sababu ratiba ndio ishaamua hivyo.
Mkutane.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Au sheria kanuni ndio ishaamua hivyo.
Ndio.
Lakini wenyewe ukiwaambia wachague kwenye mioyo yao hawakubali.
Kukutana na Simba.
Kwa sababu wakiangalia kama mkubwa alipata bahati kuwa na jumba la dhahabu.
Ndio.
Umeona ndio kachekelea Suluhu. Sisi hatuna jumba la dhahabu, inakuwaje?
Kwamba lazima uwe na nyumba karibu na kubadilisha.
Hey. Yaani hata wale mashujaa wangekuwa na jumba la dhahabu pembeni ya uwanja, wangeweza kupata suluhu. Lakini kama una jumba la dhahabu, Chagamba, Simba waite the Brazilian.
Sawa, mchezo upi ambao utakuwa mkali kati ya ino kutajia? Singida na Coast.
Ndio.
TRA na wewe hapo.
So mimi TRA na the Brazilian.
The Brazilian na TRA. Sawa. Yanga na JKT, JKT atakuwa nyumbani. Mashujaa na Azam. Mchezo upi unahisi kabisa kwamba huu ukiachana na kwenu upi ambao
Chagamba, hizo mechi zote mzuri, lakini mechi yetu sisi ndio itakuwa mzuri zaidi.
Kwa nini?
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Mimi narudia sana hii kauli. Etienne ni kocha wa mbinu sana. Ushanielewa?
Ndio.
Na Etienne sio kocha ambaye wa kumuombea kila muda ukutane naye.
Kwa kukutana naye mara kwa mara yani.
Usiombe iko kitu.
Taki mazoea.
Huwa anapenda kujirekebisha makosa yake kwa muda mfupi sana. Simba nilimkosaje nilivyokuwa Arusha? Simba alinifungaje alipokuwa kwake Meja? Narudi tena Kino Kreni. Ushanielewa? Uwanja ni mdogo tofauti na wa Meja.
Na mashindano pia tofauti.
Alafu sitoshe mpira unatembea, nikambane vipi Simba? Chagamba, Etienne sio kocha ambaye wa kuomba kukutana naye kila mara.
Anaweza akakuaibisha dakika yoyote alafu usiamini. Alafu watu wakaenda kunikumbusha mara moja the Brazilian, the Brazil umeiona Brazil yako? Hiyo mechi Chagamba namba 1 nakwambia.
Kati ya zote.
Katika hizo zote ninavyokuambia namba 1.
Ya pili.
Lakini ya pili mimi nakutajia Chagamba. Mechi ya Mashujaa na Azam.
Hiyo. Hiyo mimi nitakuweka kwanza hiyo.
Damu zitamwagika.
Nitakuweka kwanza.
Damu zitamwagika.
Mashujaa akiwa nyumbani.
Damu zitamwagika. Alafu Yanga na JKT wajiangalie.
Yanga na JKT.
Wajiangalie. Tofauti zao wamalize mapema. JKT anakimbiza mwizi bila kupiga kelele.
Si kafa goli 5 juzi.
Nani?
JKT hapo KMC.
Kafa wapi?
Si Yanga alimkanda 5 yule.
Sasa hivi anachezea wapi?
Kule.
Kombe gani?
FA.
Ukifungwa Chagamba, hiyo ni mechi nyingine.
Nyumbani. Tofauti.
Hiyo sio ligi. Hiyo ni mechi nyingine.
Ile sasa kuna Coast.
Kwa hiyo Yanga wajiangalie.
Coast na Singida
Ila Yanga unampa nafasi, ila hiyo mechi vile vile itakuwa mzuri. Coach na Singida, Coast ipo nyumbani.
mchezo wa mwisho kwenye ligi.
Coast ipo nyumbani. Utafurahi hiyo.
Hiyo bonge la mechi.
Hiyo utafurahi.
Leo Miraji kuna dabi ya wadada.
Kuna dabi ya wadada. Tufanye mpango twende.
Dabi ya wadada tena.
Twende.
Au sio? Nipe utabiri wako. Maana mnawaoneaga au mnawabondaga bondaga.
Mwenyezi Mungu atufanye wepesi tuue. Yaani sasa hivi tunataka sisi ugali moto mboga moto.
Kwa wadada pia mkafanya yenu.
Tumemkosa huku, tumempata kule. Umeona? Na hao walimpata raundi ya kwanza, wampate vile vile raundi ya pili.
Ila mkimpiga hii ndo ligi yenyewe, si ndo inabidi ya nani?
Chagamba, la ubingwa umfunge mtani wako, mfunge mpinzani wako. Hiyo ndio la ubingwa. Raundi ya kwanza Simba akapata matokeo, akamfunge tena Yanga raundi ya pili. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi Chagamba, twende pale.
Wenzetu.
Tukatoe support kidogo. Kwani leo kuna tukio gani mjini? Silo hilo.
Ngoja tumalizie. Mwenendo wa ligi sasa hivi pointi ni 2 mpaka hivi sasa.
Ndio.
Watu wanatamani kujua kwa nini jana wewe bado bingwa uliendelea kumpa mtani wako. Yaani pamoja na kwamba wewe ndio unayekuja na umemkuta pale kwa sasa hivi amefanya kosa na wakaenda kulitumia kwenye faida.
Ndio.
Kwa nini bado unazidi kumpa nafasi yeye?
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Yanga ya mazingira kashakutana nayo. Ushanelewa? Na hata ukirudi nyuma miaka hiyo ya nyuma. Ushanelewa? Yanga alishawahi kuchukuaga ubingwa akiwa na pointi moja mkononi, mbele kuna michezo kama 9. Yanga akawa bingwa.
Moja tu mkono
Pointi hiyo hiyo Yanga akawa bingwa. Ushanelewa? Na umo umo kwenye michezo 9, takriban michezo 5. Hao watu raundi ya kwanza waligawana pointi na Yanga, lakini raundi ya pili aliua wote. Usibabaike na TRA, usibabaike na Azam, usibabaike na JKT. Ushanelewa? Yanga bora.
kuliko hao wengine.
Kamfunga Azam juzi. Kamfunga JKT. Umeona katoa suluhu na nani? Na TRA ugenini. Ushanelewa? Lakini Chagamba hatujui huo mchezo Yanga akiwa nyumbani, na Yanga akiwa nyumbani anakuwa bora sana. Bora sana. Ushanelewa? Na pale anapohitaji kuchukua pointi 3 au anapokuwa na jambo lake. Ushansoma? Kwa hiyo haya mazingira pointi 2 Chagamba kashakutana nayo.
Ashakutana nayo.
Ushanelewa? Alafu ladha ya ligi, utamu wa ligi, umakini wa ligi, msiachane sana.
Hivi hivi, yani wewe una wasiwasi kwamba nikidondoka
Yaani hivi hivi, hivi hivi. Hapa kila kitu utakipata. Manyangunyangu utayapata hapa.
kufungiwa fungiwa, faini.
Wewe kufungiwa fungiwa, ubora, ile testa pressure, kila kitu utakipata hapa. Hii ndio ladha ya ligi. Kwa hiyo mazingira kama haya Yanga kashakutana nayo. Ushanelewa? Alafu kija kuangalia Chagamba, njia ya Yanga ni nyeupe. Kwa hiyo anapita mule mule. Anapata vikwazo, lakini njia yake alishaisafisha ndani ya miaka 4. Sisi Chagamba ishaota nyasi miaka 4.
Inabidi mfyeke.
Yaani tunafeka huku tupo kwenye safari.
Huko yani kwa kifupi mnachelewa.
Kikubwa mimi ninachofurahi au tunachofurahi, timu inaunganika kwa muda mfupi, na kuna baadhi ya wachezaji wanajitoa, baadhi ya viongozi wanajitoa. Chagamba sisi tunafurahi. Yaani unapata picha Simba ya msimu unaofuata, viongozi wakitulia, benchi la ufundi likiwa ilili, na baadhi ya wachezaji wakiendelea kuwa hao wa first 11. Yaani Maema uwe naye, Ino uwe naye, Chama uwe naye, Suna Libasi uwe naye, Aniseti uwe naye, Mpanzu uwe naye, Tule uwe naye, Kasari uwe naye. Nini Chagamba kichwani mwako kinachokuja?
Kiongozi anasema hawezi kusajili kila mchezaji kisa ana undugu na baba yake au na nani.
Ni kweli Chagamba. Unajua Chagamba, Simba na Yanga sajili za janja janja zishatudondosha sana. Sasa tunapoelekea au huko Chagamba sisi tunapojitangazia Chagamba, hizi sajili tuache ache. Lazima mchukue mchezaji kama wa ndani yupo kwenye ubora mkubwa. Ndio maana mimi Chagamba sishangai Simba kumchukua Mligo, Semfuko, Shanelewa?
Umeambiwa wako bora kwenye maeneo hayo.
Yaani kwa wachezaji wa ndani hao wamefanya vizuri. Hiyo anaingia unyamani, labda kujidondosha ajidondoshe wenyewe. Kwa hiyo alichokiongea engineer ipo sawa. Kwa sababu wakifanya usajili mbovu vidole wanaonyeshewa wao.
Ataonyesha yeye moja kwa moja.
Hawajulikani nyuma pazia kama walilazimishwa mchukue huyu.
Mchezaji achukuliwe.
Huyo ndugu yangu. Kwa hiyo alichokiongea engineer ni sawa, kwa sababu kama sasa hivi anapokea lawama, si ndio? Alafu watu wanamkataa, bora aongee ukweli. Hili kama anapokea lawama hazikubali na zimuhusu mwenyewe.
Zimuhusu mwenyewe.
Na kama kujijutia ajijutie mwenyewe kwa maamuzi yake mwenyewe.
Sio kwamba alichukua mtoto. Sio kama alimchukua Abduli.
Aweze Brazilian huyo wewe. Wewe Abdul umemuona wewe? Abdul magician wewe.
Doku. Doku.
Ai! Abdul ana uchawi wa mpira kwenye miguu yake. Yaani mimi mwenyewe baba yake mpaka leo sielewi Abdul mguu wenye nguvu kushoto au kulia.
Mbona mimi naona kama kushoto?
Baba juzi kati hapa kocha yake kanipigia simu. Mambo alofanya Abduli hatari hapa. Walikuwa na mechi ya kirafiki, walikwenda huko Mkulanga huko. Ai! Kawalaza watu na viatu. Anachukua kushoto na anafikia kulia.
Asante.
Anachukua kulia anafikia kushoto. Alafu tunajua Abduli kama baba yake vile. Maneno mengi nje ya uwanja lakini kwenye pitch no story. Tufanye kazi.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Wewe waga umalizi. Kwa mimi niende.
Wewe Chagamba nenda baba.